للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ikhwa wal akhawat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wa taslim, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena mujaddada kwenye kipindi chetu cha Albayinat, kipindi ambacho kinalenga katika sehemu kubwa kuweza kukupa mafunzo ya Qur'an al-Karim, maneno ya Mwenyezi Mungu, na kuweza kukupa sheria. Na biidhnillahi ta'ala katika kipindi hichi, kama vile mazoea yako, kina idadi ya mashekhe ambao umezoea kuwaona katika kipindi hichi, Shekhe Ali bin Zubair pamoja na Shekhe Ali Nasr. Mashekhe, karibuni sana jamani.
Shukran.
Biidhnillahi taala leo katika mtiririko wa aya zetu ambazo tutakusudia kuweza kuendelea nazo, tuliishia katika aya ya 92 takriban, aya ya
Na 7 na 2.
97, 98, 97.
97, jaala Allahu al-Ka'bata al-bayt, na 97 ndio tumeishia, na biidhnillahi taala katika aya inayofuata ni 98, 99, ikiwezekana mpaka aya ya 100 ambayo inawezekana itakuwa ni aya ambazo zimeshikana hizi. Na baada hapo tutaingia kwenye kifundo kipya ambacho kifundo hichi biidhnillahi taala ni katika ile sura ya Istifta, sura ya masali ambayo inawezekana wakati mwingine anaweza kuleta shida mbalimbali. Pamoja hizi aya tunazosoma leo hazijabeba sheria kubwa, lakini wanasema baadhi ya wanachuoni wa tafsiri kwamba aya zote zimebeba sheria, kwa sababu wewe ukiangalia utakuta kwamba ipo ya kawaida, lakini aya zote zimebeba sheria. Hii ni kauli inayotajwa na baadhi ya wanachuoni. 97, wa hiya qawluhu ta'ala, qala Allahu ta'ala, i'lamu anna Allaha shadidul iqab wa anna Allaha ghafurur rahim. I'lamu anna Allaha shadidul iqab wa anna Allaha ghafurur rahim. Hii aya inaonekana Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuzungumzia makatazo na maamrisho mbalimbali, ikaweka kifundo cha kuonyesha Mwenyezi Mungu alivyokuwa anasifika na sifa mbili kubwa, sifa ya wingi mkali wa kuadhibu, lakini vile vile na katika sura ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mpole na Mwenyezi Mungu ana huruma na Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Sheikh Ali, hizi aya katika sehemu ya kushangaza zaidi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na miujiza iliyopo, baada ya kumalizika makatazo zikaingia aya karibu tatu, moja na hiyo ilamu, lakini ya pili akataja Mtume, ma'ala rasuli illa albalagh wallahu ya'lam ma tubduna ma taktumun, alafu qul la yastawi alkhabith. Yani ukiangalia aya tatu hizi kama vile zinatuashiria au zitakazotubebe zipeleke katika sehemu maalum. Sheikh, naomba tuogelee kidogo hapa.
Mimi ilikuwa nachotaka, bismillah, nataka kama mpango wa swali, yani nini mafadu hasa faida ambazo twaipata mara nyingi Kuna kifundo alafu kuna kifungo.
Naam. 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 Kuna kifungo kisha na kifundo.
Kifundo na kifungo.
Naam.
Yaani kwamba aya inakuja, Allah anatufungulia na kututaja sisi ya ayyuhalladhina amanu. Halafu kuna aya nyingi, na pia hata kwenye sura hii anasema, aeleza baada ya kutaja adhabu, ni katika mnasaba kwamba adhabu ni neno la kutisha, halafu vile vile pamoja na adhabu hiyo, halafu anataja kwamba yeye ana huruma.
Naam. Naam.
Lakini halafu akija akimtaja mtume anamwambia wama ala rasuli illa albalagh, hana isipokuwa kufikisha.
Naam. Naam.
Yani kitu gani ambacho tutafaidika nacho katika jambo hili, mambo haya ndani ya Qur'ani, na hasa kwenye surati Al-Maida utakuta hivyo, katika ambacho wallahu aalam, ambayo inadhihirika kwangu mimi, kwa sababu ikiwa ametaja makatazo, kwa kawaida kwenye makatazo ni kwamba alikatazwa kama hakomi atakiwa aadhibiwe.
Naam.
Kwa hiyo imekuja aya sasa katika hali ya kataza Allah, mjue naye katika hili kama hamsikii ni shadidul iqab. Lakini wakati huo kwa atakayefuata, mshasikia, basi Allah yeye ni Ghafurur Rahim kwa mtu ambaye atarudi. Na pia kuna kitu ambacho katika maisha Allah ndiye mwenye uongozi madhubuti, Alqawi Almatin, mwenye nguvu alafu ni madhubuti. Kwa nini? Hili linafundishwa vile vile, kiongozi ana sifa atakiwa awe nazo, awe na ukweli, awe na uaminifu, awe na huruma. Ushasikia? Innahu la yarham la yurham man la yarham, hahurumia asikuwa huruma.
Man la yarham
Arrahimuna yarhamukum Allah, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Arrahman.
Ni sifa ya uongozi. Sasa Allah hii sifa ametufundisha kwamba yeye ana huruma, lakini sasa ametufundisha umadhubuti vile vile, ili kiongozi aweze kufanikiwa kwenye utawala pamoja na huruma zake, mahala panapotaji umadhubuti wa kutia nguvu, basi afanye hivyo.
Iwepo nguvu. Na sehemu ambayo huruma basi napewe.
Yani sehemu ya ulaini awe laini na sehemu ya ugumu awe ni ngumu.
Asante Sheikh.
Na ndio maana utakuta baada ya kuwa ametaja masuala ya kwamba yeye anatakiwa atiiwe, kuna watu ni wajeuri, ni maharamia wa kutokutii, shadidul iqab, na
Na ilamu anna Allaha shadidu liqab. Alafu kuna waja wengine
ni wapole wenye kufuata, washakubali.
basi vile vile anna Allaha ghafurur rahim.
Halafu pia mtume asihuzunike. Nini maana asihuzunike? Yani wakati unapofanya dawa, dai ya yoyote akifanya dawa asiwe na lazima yule anayemfanyia dawa lazima abadilike, kwa sababu kule kubadilika, wewe kazi yako ni ufikishaji, kule kubadilika ni kwa mwenyewe Allah.
Ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana zinakuja aya, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha.
Man yasha. Tusimame hapo kidogo.
Naam,
Jayyid.
Sheikh Ali, ukiangalia afwa hata aya ya juu iliyopita baada ya kuweka sheria, Allah asema hivi, dhalika lita'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi samawati. Yani utaona kama vile waja alqiyama linnas wash-shahr al-haram walhadiya walqalaida, alafu dhalika, hayo yote yaliyopita, lita'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi samawati. Kwa sababu mweka sheria upeo wake mkubwa, ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa anna Allaha bikulli shay'in alim. Atakayefuata au atakayekataa, na upeo wake ni mpana Allah subhanahu. Baada hapo ndio ikaja Allahu akbar, Allah.
hakuna wa kumdanganya ukawa uko mbele za watu wajifanya ndiye, kumbe siye. Ujue Allah anakujua undio wako na kwamba wewe usio wako ni upi.
La shaka mimi naona katika mfululizo huo ndani yake kuna tahdid
Naam,
Naam.
na ndani yake kuna targhib, kwa sababu ya kwanza, dhalika litaalamu anna Allaha ya'lamu
targhib.
Naam.
ma fi samawati ma fi al-ard. Hii ni elimu ya khas kidogo, Kwa maana vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Lakini ikaja kwamba Mwenyezi Mungu baadaye anasema wa anna Allaha bikulli shay'in alim, anajua kila kitu.
Bikulli shay.
Usijaribu kujificha ukamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuona pale ulipo, anaelewa yale ambayo umeyaficha kwenye dhamira yako, kwenye nafsi yako, kabla hujakifanya kitu anakifahamu. Kwa hiyo muogope sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ujuzi wake ni ujuzi mpana na wa ndani zaidi. Lakini ilipokuja tena i'lamu, unaona imekuja tena anna Allaha shadidul iqab, kusisitiza kwamba yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakataza na kuyakemea, usijaribu kuyaingia hayo na kuyafanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema anna Allaha ghafurur rahim, kafungua milango sasa ya msamaha na kwamba yeye Allah ni rahim, kama alivyosema Shekhe kwamba kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arrahman arrahimuna yarhamuhumur rahman, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma. Tunajifunza kutoka kwake katika haya mafundisho kwamba tuwe ni watu wa wakati wakati, tusiwe wakali kupita kiasi na wala tusiwe wapole kupita kiasi.
Allahu akbar.
Utachezewa.
Je, aya inayofuata Allah sema ma ala rasuli illa albalagh.
Naam, naam.
Na
Na hii wakati mwingine usipelekee kwamba yani haikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa albalagh, maana yake isipokuwa yeye ni mfikishaji, na sio kwamba eti la atamshika mtu nguvu atamlazimisha. Ma ala rasuli illa albalagh.
au mbona mwanawe yule haongoki? Mbona yeye awaelekeza watu asema, lakini watu hawasikii. Kuna watu wengine wadharau kwa sababu yule hayuko vizuri kiuongozi. Kumbe umepata watu wagumu. Kwa mfano yale maneno aliyoyajibu Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, na akasema kwamba wa ana ibnu nahaztu 60, kisha akasema la ra'ya liman la yutaa, hakuna rai, rai haikubaliki ukiwa hutiiwi, ujue hutakiwi.
Sawa.
Sasa hata ukitoa rai haikubaliwi. Akaulizwa na mtu, kwanza kwa nini wewe imekuwa kama husikilizwi, shida iko wapi? Na mtu fulani asikilizwa. Akasema huyo aliyekuwa asikilizwa ilikuwa wafuasi wao ni sisi tuliona taa, lakini hiyo ambaye hanisikilizi wafuasi wangu ni nyinyi msiokubali kutii.
Nini sio na utiifu
Sasa ni kuonyesha kwamba kuna saa nyingine wewe unaifikisha waweza ukakataliwa. Sasa leo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufikisha kwa Abu Talib, na Abu Talib anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushaona eh?
kafikisha.
Sasa ilikuwa yeye ni kufikisha mpaka mwisho. Pia amwambia la astaghfiranna laka Allah ma lam unha bidhalika, nitakuombea maghfira kama sitakatazwa. Lakini kwa vile sikio la kufa alisikii dawa, akaambia huyu bwana haifai kumwombea tena huyu.
Allahu akbar,
Wewe kazi yako umeshaifanya, ni mjumbe, hauawi
Allahu akbar. Ma ala rasuli illa albalagh.
illa albalagh,
Na hiyo wakati mwingine pia Sheikh Ali, wakati mwingine ile yani ile hamasa na shauku, watamani kila kitu vile unavyosema kiwe vile unavyotaka wewe,
Ma ala rasul.
na kuwadharau
Ni kweli.
bali wakati mwingine wajisahau kwamba kuongoka wale ni biyadillah azza wa jalla, bali ukachupa mipaka ambayo sio jukumu lako.
watu. Naam, naam,
Jukumu lako ni kufikisha, wataka wewe uvuke uende zaidi ya pale. Ma ala rasuli illa albalagh wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun.
naam.
Yawezekana taban ukiangalia upande, naam, naam.
Sheikh samahani kidogo, hizi aya zilivyotoka huko ya ya'lamu wa'lamu mpaka inayofuata wallahu ya'lamu,
Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun.
Allah anajua yale ambayo mnayadhihirisha na yale mnayoyaficha. Bado katika masala ya maamrisho na makatazo, ilmu imetawala kubwa katika.
Sio hivyo tu, sio ilmu umuman,
Ahsante. Naam. Naam.
kwamba ahata Allahu bikulli shay'in ilma, vyovyote jua hutaki kujua, lakini pia jua tena kwamba yeye ma tubduna
Wama taktumun.
wama taktumun.
Ahsante. Tena mapumziko mafupi Sheikh Ali, nimekukata, tutarudi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi na inshallah tutarudi Fabqu maana sanama.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama itakuwa ni mara yako ya kwanza unafungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni kipindi cha Albayinat, na ilikuwa tupo tukiziashiria au tukizifasiri aya ambazo zimekuja baada ya kupanga sheria ya masala ya viwindwa vya nchi kavu na viwindwa vya baharini pamoja na kwenye mito, samaki na vinginevyo. Baada hapo kaingia karibu aya tatu kuanzia kwenye aya ya 77, 78 mpaka 100 takriban.
97
Hizi aya zimeingia afwa 90, afwa kuanzia aya ya 90 takriban 98, 99 mpaka aya ya 100.
97 97 97.
Hizi aya ukiziangalia zimeingia baada ya Mwenyezi Mungu kuzungumzia sheria mbalimbali. Hivyo basi tulikuwa tunaziangalia namna gani zilivyokuwa zimebeba ujumbe mzito. Wakati mwingine hizi aya zinapitwa tu juu, lakini kumbe baada ya sheria kama Sheikh alivyoniambia kuna kifundo alafu kuna kifungo. Kwa leo utakuta, na pia ukiziangalia zimekuja ya ayyuhalladhina amanu, baada ya kumalizika zikaingia hicho kifungo sasa, au ni kifundo Sheikh?
Pia yani nataka nitoe mfano alafu Sheikh Ali aseme. Hebu angalia, alam tara anna Allaha ya'lamu, au sivyo? Akaenda akataja ma min najwa thalathatin la, mwisho asema wa anna Allaha bikulli shay'in.
Bikulli shay'in alim.
Hii ya'lam ni kifundo, yani kama kwamba ameifungua aya kwa kutaja ilmu, halafu akaifunga aya kwa ilmu vile vile.
Kwa ilmu Allah.
Mashaallah, mashaallah,
Naam.
Nakwambia sio kwamba ni wewe tu kuwa ilmu ni kitu muhimu, hapana. Yeye mwenyewe Allah, kila ukikaa ujue ndiye yeye ndio kila kitu. Na imekuja vile katika kuomba dua, ukimwambia Allah kwamba akupe kitu, ukamwambia innaka la ya'jizuka shay wa annaka ala kulli shay'in qadir wa ala kulli shay'in alim, wewe hakuna kinachoshindikana mbele yako, kila kitu unakiweza na kila kitu unakijua, nipe ya Rabbi.
Ahsan.
Yani umenyenyekea vizuri sana.
Asante,
Naam.
mashaallah.
jazakallah. Naam Sheikh Ali.
Nukta ambayo nilikuwa nataka kuiongezea hapo kwenye wama ala rasuli ila albalagh, hii yawezekana ikawa ni khitabu anayoelekezewa mtume pia kwa kwamba ni taslia kwake, ni kilewazo kwake, asije akaona mtume sallallahu alaihi wasallam kule kwa watu hawamfuati, basi ikawa yeye ananungunika, anajiumiza, falaallaka bakhi'un nafsaka ala atharihim lam yu'minu bihadha alhadithi asafa.
Naam.
Lakini mafunzo makubwa zaidi hapa ni kwamba sisi tunatakiwa tufanye juhudi kubwa ya kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, juhudi iliyokuwa kubwa kabisa. Tusije tukasimama katika uwezo ambao tunaweza tukafikia zaidi. Tufanye lile ambalo linawezekana, tukikwama ndio tuseme wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Na hapa pia si tu kwa wafikishaji kwamba walinganiaji duatu ila Allah azza wa jalla, bali hata wasimamiaji, viongozi wa mambo wanatakiwa wafanye juhudi kubwa katika kuyapeleka mambo mbele. Yakikwama wajue kwamba hiyo lam yuwafiqillah subhanahu wa ta'ala kulifikia katika jambo hilo. Kwa hiyo hapa kwenye hii wa maala rasuli ila albalagh tulielewe kwamba ina tafsiri pana zaidi Inatufungulia njia pana zaidi kwamba tufanye juhudi zetu kubwa katika kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ahsan.
Tukikwama, wama tawfiqi illa billahi azza wa jalla.
Je,
Kwa hiyo ni taslia hii
taslia kwa mtume hata
Taslia
ni mliwazo kwa mtume na maduati.
kwa maduati pia.
Ndio maana nikasema usije ukajihisi kwamba we daia umefeli, watu wakakudharau.
Ahsante, ahsante.
Wako watu ambao ni wasomi wako hivyo, kuona wenzao ni wajinga,
Kwa sababu yeye kafanikiwa.
kwamba mbona haya sio kazi yako.
Sasa kuna Sheikh, kuna mtume atafufuliwa nyuma yake, hakuna mtu.
maahu nabii wahid, moja au wawili,
Mimi nimesema pia Nabii Nuhi alayhi salam si ni mfano ule mwanawe, au sivyo?
Naam.
Na ilikuwa ngumu na akafa si katika kundi lake.
Alhamdulillah. Allah
Innahu, asema innahu amalun ghairu salih.
ghairu salih.
inna ibni min ahli,
Wakati yeye asema ya Rabbi, kwamba amwambia mwanangu ni katika mimi, mbona namwacha? Kwamba achana naye huyo, ni mtu hana amali njema.
Alhamdulillah. Allah.
Kwa hiyo haya yote yako mbele ya Allah na yeye ndo anajua, lakini yeye amefanya baligh.
Naam. Aya ya 100 katika Sura Al-Maida, na hapa pia takatuitafutie sehemu ya kuingia. Hizi zingine zimekuwa ziko wazi sana katika kuzifanyia, lakini qul la yastawi al-khabithu tayyib,
101 hiyo 100 hiyo.
ni 100 kamili, aya 100.
aya 100. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib, hawalingani sawa khabith na tayyib, wale wabaya na wazuri, kibaya na kizuri, havilingani sawa. Sasa hapa bila shaka kutakuwa kuna vitu vimepita nyuma, kwa sababu Qur'ani kama utasema imeshikana vizuri hivi ndio utapata la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith.
Mimi hapa ninavyoona ni katika haya yaliyopita, kuna yaliyohalalishwa na yaliyoharamishwa.
Naam, tukiingia kwenye ulevi, kuingia kwenye kamari, tukiingia kwenye vipi
Sasa mara nyingi mwanadamu siku zote ataka kingi bila kujali uhalali na uharamu. Sasa pia hili ni onyo, Mtume anaambiwa auonye umma wake, kama imekuja katika athari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, yani bora ya kitu ni qalil wa kafa, sio kathir wa alha. Kichache lakini kilichotosheleza, maana ni cha halali, lakini kingi lakini cha upuuzi. Sasa ndio maana akaambiwa bwana, katika hali hii haiwezi kulingana sawa hiki kidogo ambacho ni cha halali na kingi ambacho ni cha haramu, hakiwezi kulingana sawa.
cha haramu. Na Sheikh hapa,
Kwa hiyo epukeni haramu na mtosheke na halali, tuwe na kanaa.
asante. Sheikh hapa ameenda sehemu nzuri sana kwamba kile ambacho ni kichache lakini cha halali ni kizuri kuliko, na hii ukiangalia iltifati wa sura vile ilivyokwenda, japo mimi na mimi nataka niangalie, nitafute sehemu niguse kidogo.
Nilikuwa nataka nikwambie maana ya halali. Ukiwa unapenda kuifuata halali ndogo, ina baraka na ina nuru. Kwanza ukifuata halali, Allah anakuondolea mambo ya maradhi. Lakini mtu alijaza haramu, aklihimu suhtu, basi mwisho wake inakuwa anaonekana ana maisha mazuri, lakini hawezi kutumia kile kitu.
Sheikh, haya ni maneno ya elimu lakini pia na umri.
Yeah?
Hayo maneno ni ya kielimu kubwa, lakini pia hayo umri wako. Yaani haya mazungumzo kwa age ya mtu wa miaka 30, hata ana elimu kiasi gani, miaka 40 hawezi kuyazungumza. Ni mazito na hata sijui niyachukulia vipi. Kwa sababu yani nasema ni msingi mkubwa kweli.
Sana.
Wewe unapoifuata halali inakuwa
Mimi nasema hivyo, hiyo hapo uliposema, nasema mambo ambayo yani kwa experience, kwa kuyaona watu wengi walioingia kwenye haramu kwa kuivamia haramu, matokeo yake wamuona leo kama ni afya pia imeharibika na nuru hana.
Lakini yule alitosheka na cha halali, kila siku watafuta siri ni nini, kumbe anakubali kuvumilia, lakini ale halali yake, kwa sababu anakula haramu anakula uchafu.
Sheikh, tusimame hapa. Asante Sheikh, tuishie hapo. Wallahi maneno mazito sana. Mimi nakajidirisha kwa sitaki nikifungue sababu nisije nikaharibu maneno ya Sheikh, lakini hata hapa pia ukiangalia munasaba, ma ala rasul illa albalagh, usighurike na kwamba wafuatwa na wachache. Hawa wachache ambao ni wazuri ni bora kuliko hata kufuatwa na kundi kubwa ambalo si. Yani, na dirisha hili nalifungua kupitia maneno ya Sheikh yule yule ambao ameweza kuyazungumza kutokana na ukiangazia aya inakwenda kote kwamba umetoa maamrisho, umefanya hivi, lakini utakuta una watu wachache. Basi hawa wachache kwamba ni bora, walau a'jabaka kathratul khabith fattaqullaha ya ulil albab, mcheni Allah enyi watu wenye akili, la'allakum tuflihun.
Na siku zote Qur'ani inazungumzia ubora, haizungumzii wingi.
Naam Sheikh, na dakika mbili tu hapa. Naam.
Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan.
Ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah liyabluwakum ayyukum ahsanu laysa aktharukum ahsanu amala.
Kwa hiyo ayyukum ahsanu amala, ay naam, naam. Kwa hiyo siku zote Qur'ani inazungumzia ubora, haizungumzii wingi wa watu. Na ndio maana hapa walau ajabaka kathratul khabithi, hii ni taakid, ni msisitizo wa mwanzo. La yastawi alkhabithu wat-tayyib, kitu kibaya hakiwezi kulingana na kizuri. Hii hata kiwe walau
Hata kiweje.
Ana mali nyingi lakini ya riba,
ajabak. Naam, naam.
huwa apona wapi dunia hii?
Na hapo nanikumbusha shekhe, mtu mmoja masahaba alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia niombee kwa Mwenyezi Mungu niwe na mali, kwa maana niwe na mali nyingi. Kamwambia kichache ulichokuwa nacho ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko kuwa na kingi ambacho hutakiweza. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawa amekufanya una kiasi kidogo cha fedha, kiasi kidogo cha uwezo, kulingamana na vile hali yako ulivyo, angekupa kingi, ungemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Na kimaisha waishi vizuri zaidi.
kabisa.
Shekhe, naomba tumalizie kipindi kwamba hatua na tasema fikra ambayo akili yako unaitafuta halali, unaiendea halali, Allah anakukinga na machafu mengi, anakukinga na maradhi mengi, anaingiza nuru. Na ni kweli mpaka kuna mmoja katika baadhi ya salafi imepokea kwamba alikuwa akijiangalia kwenye kioo ule uso wake kwa sababu umebadilika, sema huu sio kwamba ni ugumu wa maisha, hii inawezekana ni madhambi imemkosea Mwenyezi Mungu.
Si mmoja asema aklul halali dawaun wa aklul harami da. Na maneno haya yananasibishwa kwamba Imamu Shafi rahmatullahi alayhi alipomtembelea Imamu Ahmad,
Sheikh, na sekunde chache tu kipindi kimeisha. Na
chakula chake alikula chote. Akamwambia, mbona wewe wala chakula hivi na mwanachuoni kula akafufangia chakula ni kama ni aibu.
alipoulizwa anakula kidogo
Asema nimekula chote kwa sababu Imamu Ahmad ni rajulun wari', yani ana hadhari na halali na haramu.
Cha Mungu.
Na sasa kwa kuwa huyu hali ila halali, chakula chake mimi nimekula kama dawa kuwa ni halali.
kama dawa. Asante, jazakallah khair.
Akasema aklul halali
Mashaallah.
Halali dawaun, harami dawau.
dawaun wa aklul harami da.
Mashallah, tuishie hapo Shekhe biidhnillahi taala.
Subhanallah.
Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, aya tatu ambazo tumeweza kukamilisha mpaka leo tumeishia kwenye aya 100 katika Sura Maida. Biidhnillahi taala, kipindi kitakachofuata tutaingia kwenye kifunguo kingine, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya, mlango wa kuuliza. Wauliza ujue, wauliza uweze kumuingiza shekhe katika baadhi ya matatizo mbalimbali. Hii aya inaweza kutupa namna gani tuweze kuuliza maswali yetu na tuweze kufaidika. Dumtum ala khair, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.